Tukutane baadaye.
Naomba uniambie sound, wewe ndo msanii ambaye yani baadaye utakuwepo hapa kwa ajili ya mashabiki zako pia. Sound umesikiaje? Jukwaa pia, muonekano?
Yeah, sound iko poa. Sound iko poa sana. Ina sound vizuri, nasikia muziki vizuri, hata watu wa bendi wanasikia vizuri. Yes, jukwaa ni kubwa. Mashabiki wako karibu, unajua sema wasanii tunapenda kuimba na mashabiki. Mashabiki wako karibu na jukwaa. Kwa hiyo nafikiri kitakacho happen baadaye kikubwa sana kwa sababu mazingira yetu tayari ni mazuri. Stage kubwa ambayo inatufaa sisi wasanii, lakini pia na sound kali. Naamini pia hii sound itatusupport baadaye kufanya muziki mzuri.
Okay, kwa mtu ambaye hajachukua tiketi yake ambaye yuko hapa Sumbawanga, una kitu gani cha kumwambia?
Yeah.
Lakini pia kwa mashabiki wa Jay Melody na mashabiki wa Fiesta, una kitu gani cha kuambia hasa kwenye hiyo mikoa mingine ambayo tutaenda baada ya hapa?
Kama hujachukua tiketi unachelewa. Hii ni show kubwa, wasanii ni wengi, A-list wanafanya vizuri, watu wanawapenda. Kwa hiyo chukua tiketi yako mapema uje hapa ili utulie. Lakini pia kwa mashabiki zangu leo nimeandaa show kubwa kwa ajili yao na nawapenda sana. Waje kwa wingi. Much love, much respect kwa kila mtu anayesupport muziki wa Jay.
So niko na Aba Process, Executive Producer wa Marioo. Mambo?
Poa kabisa, mzima?
Poa kabisa.
Mimi niko poa kabisa.
Marioo ametoka kuperform wiki kufanya rehearsal pale.
Ndio.
Mazoezi tumeona alichokifanya. Kama mtu wake ambaye ndio unahakikisha sound, unahakikisha mziki umetulia, vipi hapo ulivyoona kwenye rehearsal, baadaye itakuwaje?
Nimeona baadaye itakuwa vizuri sana kwa sababu sound, kila kitu ambacho tulikuwa tunafanya kwenye rehearsal hapa sasa hivi kwenye sound check kimekaa vizuri kabisa. Nadhani baadaye moto utawaka na watu wa Sumbawanga wanaonekana na vibe kubwa sana. Unajua hii ni sound check, eh? I mean, ni sound check, sio show, lakini unaona watu wamejaa hapa. Sasa pata picha baadaye itakuwa vipi. So ilikuwa ni sound check, lakini vibe ya yeye na audience yake ilikuwa on point, so it means baadaye itakuwa noma zaidi.
Ila hiyo ni rehearsal tu, shangwe ya watu unaisikia. Saa hii niko na Dayo. Mambo Dayo?
Poa, kwema.
Najua ni mara yako ya kwanza kwenye jukwaa la Fiesta. Leo umepanda pale kufanya rehearsal. Niambie ulichokiona kuanzia stage, rehearsal yako pia, sound ulivyosikia, lakini na watu ambao wamekuja tu kukuona kwenye rehearsal.
Kwanza watu wananipenda, wasikiza ngoma zangu. Huku ni mbali, si zimefikaje, lakini ninachoamini muziki unasafiri na watu wanapenda muziki mzuri. Kwa hiyo Mungu abariki watoto ambao wanakwenda kwenda kusupport na Clouds pia kunipa hii nafasi ni kitu kikubwa. Naamini hapa naenda kutimiza ndoto zangu sasa hivi. Yeah.
Speaking of wewe kutimiza ndoto, tuambie kuhusiana na kitu ambacho umekiona kwenye stage. Sound imekusumbua sehemu?
Sound ya kimataifa kabisa. Tumemaliza kwenye sound, mimi Clouds wala naamini 100%. Yaani kila kitu kiko sawa kabisa. Jukwaa kali, yani hii kweli weka maneno.
Fiesta 2022. Weka maneno.